Hapo kwa wale mnaoandika, ninazungumza ujumbe unaosema mahali ulipo si pako. Mahali ulipo si pako. Mahali ulipo si pako. Hiyo ni message ambayo nakwenda kuiachilia leo jioni. Mahali ulipo si pako. Umewekwa tu lakini si pako. Mahali ulipo si pako, umewekwa lakini si pako. Kitabu cha Zaburi ile sura, Zaburi 121. 121, mwandishi anasema hivi: nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Hiki ni kiulizo. Mwandishi wa maneno haya amekuwa famous kwa wahubiri wengi wanaomtumia. Majina yake yanaitwa Davidi. Wahubiri wengi kwa sababu ya namna yake wametumia sana historia yake kumsemea. Kati ya watu ambao Biblia inawataja na yeye anasomeka kama mtu shujaa aliyesimama mahali pake. Kwa hiyo ujumbe unasema mahali ulipo si pako. Jambo la kwanza, ili uweze kudai mahali pako, lazima utambue mahali ulipo sio pa kwako. Wezi ukadai mahali pako wakati hujui mahali ulipo kama si pako ama ni pako. Halo? Halo?
Amen.
Msikilizaji, unanipata vizuri? Mwandishi huyu Daudi amekuwa ni famous sana. Wahubiri wengi wamemtumia. Na Kanyambo, Bwana anaponiweka kwenye zamu yangu, ameweka kitu kwenye kinywa changu. Na mara zote natamani kuzungumza na Watanzania. Lakini kwa nini Mungu ananipa jumbe ambazo ni jumbe za maisha ya watu? Ni namna ambavyo Mungu anawatazama watu katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo akanipa message hii. Nenda kawaeleze Kanyambo ya kwamba mahali ulipo si pa kwako. Sasa ili uweze kudai mahali pako, lazima jambo la kwanza utambue mahali ulipo sio pako. Wezi ukadai mahali pako kama hujui hapo ulipo sio pako ama ni pako. Watu wengi waliodai mahali pao ni wale waliotambua mahali walipo kwamba sio pa kwao. Wakati naongea, kuna Mungu ananionyesha watu ambao tangu mmezaliwa kuna mahali mmewekwa, lakini hamjawahi kudai. Na kwa sababu gani hamjawahi kudai? Hamjawahi kujua hapo mlipo kama ni penu ama si penu. Nayaona maisha ya utumwa. Naona watu namna mnavyoishi. Kuna watu mnaishi kwenye magonjwa. Leo malazi hayo yanakuendesha kila wakati, ni afadhali ya jana, lakini hujawahi kudai kwa Mungu uponyaji, kwa sababu hujawahi kujua kama wewe unastahili kuwa mzima. Kuna watu leo wanaishi kwenye malazi, wanafikiri ni sehemu ya maisha yao. Siku moja nikakutana mtu mmoja pale Dodoma, alikuwa anaomba. Sitaji kuzungumza alikuwa kabila gani, lakini nilikutana naye Dodoma. Alikuwa anaomba msaada akiwa anatembea na kopo, lakini nilipomfikia ama aliponifikia, nilimwambia mimi ninayo neema ya kuombea watu wakafunguliwa.
Lakini sikiliza alichonijibu yule aliyekuwa anateseka na upofu. Anacheza na kikombe, anaomba watu wamsaidie. Wengine wanarusha 100, wengine wanarusha 200, wengine wanamsonya wanapita. Lakini alipofika kwenye mikono yangu, nilichomwambia nilisema, sikupatii fedha, lakini nataka niombe leo macho yako yafunguke ili uanze kutafuta fedha ya kwako. Hiki ndicho alichonijibu mtu yule. Aliniambia nikipona nitakula kwako. Kwa nikagundua kumbe ule upofu aliokuwa nao aliona ni sehemu ya maisha, aliona ni mahali pake pa kuishi. Hakuwahi kuwaza kwamba anaweza kafunguliwa akawa mfanyabiashara. Hakuwahi kuwaza kama anaweza kufunguliwa akaendesha kilimo. Hakuwahi kuwaza kama anaweza akafunguliwa akaendeleza ufugaji. Kwa hiyo anatembea ni kipofu, lakini anafurahia kuwa kipofu. Nataka nimwombea, ananiambia nikipona nitakula kwako. Kwa hiyo ni kipofu, aliona kule kuombaomba ni sehemu ya mapato, lakini alikuwa ni mapato kidogo ambaye asingeweza kukidhi haja zake kwa wakati. Naongea na watu leo usiku. Kuna watu mko mahali mmefikiri hapo ni penu, na hata tunapowaza kukuombea kukutoa kwenye hilo eneo, unafikiri ni namna ya ukoo wenu, unafikiri ni namna ya familia yenu, unafikiri ni namna ya mtaa wenu. Wote wanaokaa kwenye ukoo wenu lazima wakumbane na malazi hayo, lazima wakumbane na mwiba huo, lazima wakumbane na tabu hiyo, lazima wakumbane na shida hiyo. Kwa hiyo tunapoanza kufikiri kukutoa wewe, unaona kwamba hiyo ni sehemu yako. Leo Baba wa miali ya moto nakuja usiku wa leo, nasema mahali ulipo si pa kwako.
Amina. Amina.
Bwana alipotuumba alitaka tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Amina.
Swala la malazi sio eneo lako. Swala la umaskini sio eneo lako.
Amen.
Kwanza baba yake aliyekuumba, maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali yake.
Amina.
Kwa hiyo kila anapokutazama leo, anatamani wewe uwe bilionea, anatamani wewe uwe mzima, anatamani wewe uwe mfanyabiashara mkubwa, anatamani uondoke kwenye mateso.
Amina. Yes. Yes. Amen.
Lakini hujawahi kufikiri kutoka kwenye mateso kwa sababu ulifikiri hiyo ni sehemu yako. Naongea na watu leo usiku. Bwana nipe neema nifikishe ujumbe. Mahali ulipo si pako. Daudi alipogundua mahali alipo si pa kwake, maandiko yanasema akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Aligundua yuko kwenye eneo la milima, aligundua yuko kwenye eneo la changamoto ya kukataliwa. Akaona alizaliwa ili awe na kibali, akaona alizaliwa ili ndugu zake wampende, akaona amezaliwa ili baba zake na mama yake wampende, aliona alizaliwa ili aketishwe kwenye nafasi, lakini akagundua kila mara ni mtu wa porini. Badala ya kuongea lugha za binadamu, anaongea lugha za porini. Anacheza na wanyama kila mara, anacheza na wanyama wa mwitu kila mara. Hajawahi kuona furaha, hajawahi kuona amani, hajawahi kuona mpenyo. Ghafla Roho wa Bwana anamfunika, anagundua mahali alipo sio pa kwake. Anagundua mahali alipo sio pa kwake, pa mtu mwingine. Yeye yako maisha yake, lakini yamefichwa mahali fulani. Anayatamani hayo maisha aweze kuyafikia. Uliwahi kuwa na wazo tangu ulipokuwa maskini? Ulianza kufikiri unaweza ukamuita Mungu akaitika akakutoa chini ya utumwa wa laana ya umaskini? Uliwahi kuwaza kama vile unaweza ukamuita Mungu akaitika akakutoa kwenye laana ya magonjwa? Uliwahi kuwaza kwamba unaweza ukamuita Mungu akaitika akakupa familia iliyo bora? Uliwahi kuwaza kwamba unaweza ukamuita Mungu akaitika, wewe uliye binti ukaolewa na ukamiliki ndoa nzuri? Uliwaza ni kawaida ya familia zenu. Mko mabinti zaidi ya 7. Kuna waliozalia nyumbani, wala mama zao na baba zao hawajawahi kula mahari.
Na wa pili anawaza na mimi nitazalia nyumbani, na watatu anawaza nitazalia nyumbani, na wanne naye anawaza nitazalia nyumbani. Kisha ameona mzaliwa wa kwanza ameharibu, anafikiri ni namna ya kawaida. Ndivyo tulivyo watu wote kwenye familia hii, tunaweza tukazalia nyumbani. Leo nimekuja kukataa ya kwamba kama kuna mmoja alikosea, wewe bado kuna nafasi yako.
Amina. Yes.
Kama kuna mmoja kwenda sawasawa, wewe bado kuna nafasi yako.
Ndio.
Kama kuna mmoja kuyaishi maisha yake na mpaka akafikia kufa, bado wewe naiona nafasi yako.
Amen.
Bado naona unaweza ukaketi mahali ambapo ni pa kwako.
Yes. Amina.
Usiku wa leo naomba uniamini Baba wa Miali ya Moto.
Ndio. Oh yes.
Usiku wa leo naomba uniamini William Kanyambo.
Yes. Come on. Amina.
Usiku wa leo naomba uniamini ya kwamba kuna nafasi yako,
Amen. Jesus.
sio pa kwako. Daudi anakataa, anasema nitainua macho yangu nitazame kila mahali, msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiyesinzia. Kuna majira, kuna watu wananiweka mahali, lakini usiku wanasinzia. Bwana wangu, wakati wamelala, naomba unitoe mahali ambapo si pa kwangu, uniweke kwenye nafasi yangu. Anatunga Zaburi, anasema nainua macho yangu natazama, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu akafanya na nchi.
Amina. Yes.
Usiku wa leo naongea jambo la pili ambalo linaweza kukusaidia. Mahali ulipo si pa kwako. Ili uweze kutoka hapo, lazima utambue hapo si pa kwako. Jambo la pili, unapogundua hapo si pa kwako, anza kuchukua hatua.
Amina.
Alo, chukua hatua.
Yes.
Nenda na hasira za kukataa.
Ndio.
Chukua hatua. Nenda na moyo wa kukataa.
Ndio.
Chukua hatua. Anza kufikiri upya.
Ndio. Yes. Come on.
Chukua hatua. Anza kuona hapo ulipo unaweza kutoka.
Amen.
Chukua hatua. Anza kuona kuna mabadiliko yanaweza kutokea. Alo, naongea na wewe usiku wa leo.
Amen. Amina.
Naongea na wewe usiku wa leo. Naongea na wewe mwanamke. Naongea na wewe mwanaume. Naongea na wewe kijana. Naongea na wewe binti.
Oh yes.
Naongea na wewe mwanafunzi.
Oh Baba.
Hapo si pa kwako. Unaambia wazazi, mimi ni mtu wa kufeli, sioni kama naweza kufanya vizuri. Mimi ni mtu wa kufeli, sioni kama naweza nikatoboza kwenye mtihani huu. Mimi ni wa hivyo. Alo, na kufundisha leo usiku, watu wote walioshinda na kukaa kwenye nafasi zao walitambua mahali walipo si pa kwao, walipakataa mahali pale, waligoma kukaa kwenye hayo maeneo, walisema hili sio eneo letu, walikataa kwa hasira.
Amina. Yes. Ndio.
Wewe mbona unakubali? Wewe mbona unakaa kwenye majalala? Unasema hapa ni pa kwangu. Naomba utoke usiku wa leo, naomba utoke usiku wa leo.
Amina. Yes, come on.
Kwa jambo la pili, lazima unapotambua ya kwamba eneo hilo si la kwako, chukua hatua. Alo, chukua hatua.
Amen.
Anza kumwambia Bwana, nimegundua naishi kwenye maeneo ambayo si ya kwangu, nahitaji kutoka, nahitaji kuhama kwenye laana ya umaskini, sio pa kwangu.